Ehe, we mme wangu. Haya, hilo dudu kama hilo nakwambia umeitoa wapi? Umeitoa Mikumi, umeitoa Serengeti au umeitolea wapi?
Hiki chuma kimetoka Selous. Selous Park International Lion utunzaji. Ndio chuma hiki nilipokitoa.
Awe kiboko. Dudu kama hili ndio leta paka kijijini. Kisa na mkasa, haya una vibali.
Hapo ninapokuambia huyu mimi nina kibali cha kumiliki simba. Sijui unanielewa?
Mme wangu.
Nina kibali cha kumiliki simba. Hili dudu mimi nimeleta kwa ajili ya shamba letu hili.
Hey.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo huyu ndo atakuwa analima, analima sijui. Huyu ndo atakuwa analinda hili shamba.
Ah, mme wangu. Mme wangu unakosea. Kishamba kama hiki cha mboga mboga ndio mlete simba alinde kweli?
Kishamba kama hiki? Wewe unaona kishamba hiki. Kwa hiyo wewe shamba langu unalichukulia poa poa eh? Hili shamba ngoja nikwambie, hili shamba hili mimi nikisema nivune hizi kabeji. Zile njugu kule mwisho nimepanda karanga huko. Umeelewa sijui. Kuna mwisho sijui kuna mchicha. Sijui kuna matembele. Mimi sio bilionea. Sasa ili shamba linaweza kutubadilishia maisha. Kwa hiyo kama ili shamba mimi linaweza kutubadilishia maisha, mimi acha niwekeze bwana. Hiki chuma nimekileta kwa ajili ya kulinda. Hiki kinalima sijui. Hiki kinalinda ili shamba. Kwa sababu wana kijiji wengi wao sijui uchawi. Sijui mtu kafunga funga nani kachomeka katika nani vinguo na kama kunguru sio akija wanaogopa. Mimi hiyo sitaki. Mimi niita chuma hiki hapa.
Lakini sio kwa design kama hiyo mme wangu. Ili simba dume. Unaona linavyo linatikisa manyoya jamani. Simba dume hili.
Sasa kumbe niache mtoto wa kike akitongozwa ili simba dume. Ona kwanza anavyotikisa rasta zile. Ona akitikisa rasta. Ona akitikisa rasta ndio sasa zinakuwa zinazidi. Akajage mtu hapa shambani.
Hii hatari mme wangu uliotafuta. Bahati mbaya sasa ndo katoka huyu simba kaenda kutafuna watoto za watu huko. Tuonekane kama sio wanga mme wangu. Ah, mme wangu umekosea. Vitu gani hivyo mbona unavifanya mme wangu jamani eh?
Mke wangu akili zako hazipo timamu eh? Hivi mimi kwa mimi unavyoniona nilivyo kichwa changu kipo bright person. Naweza na Kiingereza lazima nitie kwa sababu simba mimi nimemtoa Kenya, Selous ipo Kenya. Sasa mimi siwezi kwenda kuchukua hiki kiumbe nikimiliki bila ridhaa, bila kibali. Hivi ninavyokuambia kibali kipo hapa. Huyu mimi nimemkatia bima. Kwa hiyo mimi hata kana kumwata mwenyekiti huyu, mimi sifungwi. Ndio habari ndio hiyo.
Mme wangu.
Nakwambia
Sawa, yaishi. Sasa kwenye mboga mboga tu vibamia vispinach umemleta simba. Ndio siku umenifumania mimi mkeo, si utaniua kabisa ndani.
tena shika adabu yako na kuzagamua wewe na wewe nilokufuma naye. Sio kukuzagamua tu. Wote kwa msaliti wewe. Yaani kwa nini sisi tunazungumzia shamba? Tunazungumzia usimba, inabidi wewe upokee taarifa kwa furaha, umtazame, unamtunza, unampa chakula, maana chakula chake nyama. Kwa hiyo utajua wewe utakuwa unampa nyama gani. Hivi unaanza habari za kukusaliti tu, kunisaliti tu, kukufumania. Kwa nini unaanza vitu hivyo? Yaani wewe utakuwa unanisaliti, unanisaliti bwana.
Mme wangu sikusaliti.
Ah, nyamaza, nikaongea nyamaza. Wewe utakuwa unanisaliti, mimi nitakufumua. Salaima. Wewe unanisaliti? Habari za kufumania zinakujaje hapa?
Eh, basi. Basi mme wangu, basi.
Hapa si tunamzungumzia simba. Wewe unanisaliti.
Basi mme wangu.